Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Jana usiku masaa ya curfew wa saa 4 askari waliua mtu wa bodaboda na hata hakuwa na nduthi, alikuwa amebebwa na ingine. Wamepiga maluku mpaka akaanguka chini, alafu wakati ameanguka asubuhi tunapata ameuawa, kichwa yake imefura kabisa malugu.
Siku za hivi majuzi polisi wamelaumiwa kwa kutekeleza mauaji kwa raia wakati wakitekeleza amri ya kutotoka ndani iliyowekwa kudhibiti maambukizi ya korona. Mauaji ya mwanamume mmoja katika mtaa wa Tushirikiane huko Kayole jijini Nairobi yakizua hofu na kupelekea wananchi kuandamana wakitaka washukiwa kukamatwa. Wananchi wanasema polisi wametumia nguvu kupita kiasi.
Mingi, mara mingi. Oi, oi, ngoja, ngoja, ngoja. Oi, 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 oi. Ni mara mingi sana tumedhulumiwa, sawa? Mara mingi tumedhulumiwa. Kuna probox ingine. Oi, oi. Kuna probox ingine hapa inaitwa BY imedhulumu watu. Moroko wangu jo anauza fish hapa hivi chini. Mokoro ikifika hizo maidha anatupiwanga tear gas na ni madhe. Unapata saa 4 akitolewa. Kazi isipotolewa wafanye vile wanadai kufanya.
Bana, acha nibonge. Acha kiasi. Acha niwaambie, acha nini bonge. Unaona ni nini shida iko hapa hivi? Hatuwezi uliwa na corona na tuuliwe na mapolisi wenye wanafaa tulinde. Hapa hakunaga mwizi hapa. Alafu hii curfew. Alafu hii curfew. Mamorio. Hii curfew.
Sisi tunaiba, tunaanza kuiba, tunafanya kazi yetu, tunafanya kazi yetu ya mkono yetu. Bado tunauliwa bado. Ukiiba unauliwa. Ukifanya kazi yako bado unauliwa. Sasa sisi tuhame Kenya tuende wapi ama? Hizi ni manini? Ana tuende wapi? Tuende Uganda ama tuende wapi? Haiwezekani hiyo.
Oi, oi, tunataka justice. Iko hivi, iko hivi. Hii curfew kama inasikizika vibest. Hii curfew itolewe juu ni ya uaganis. Unaona ni aje? Oi, oi. Hii curfew, we, kila mtu anyamaze, kila mtu anyamaze, kila mtu anyamaze. Sikia. Hii curfew ikiwezekana kama inasikika penye iko. Hii curfew itolewe, hii curfew ni ya uaganis na hatutaki curfew. Curfew ikifika wanatupatia gas kwa hao na kwa hao kuna watoi ndani. Wanatupatia gas kwa balcony. Huku kila mtu alireform, sawa? Kila mtu alireform, alafu mbona mnataka kuturudisha back away, sawa? Hiyo hiyo.
Juhudi za polisi kuzima ghasia hizo hazikuwezekana mara moja, wakilazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji wenye ghadhabu, wananchi wengi wakijeruhiwa wakati wa maandamano.
Sasa tunataka haki itendeke, tunauliza kwani hakuna seli? Na hiyo gari ilikuwa KBY ya Kayole Probox. Probox. Na wamekuja hapa kama wamebadilisha namba, wameweka KBA. Na tunawajua.
Wananchi wanaililia serikali na kuilaumu kwa kusahau majukumu yake ya kuwalinda, wakitaka pia masharti ya curfew kuondolewa mara moja. Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi.